Wamama tunaowapenda, enyi wake zetu wazuri sana tunaowapenda, jamani, lindeni ndoa zenu, maana ndoa ni muhimu sana, na watu wengi wanatamani kuitwa tu mke wa fulani, watu wengi wanatamani tu ndoa, lakini wewe umeipata yako unaichezea. Nikawapa watu mfano, nikasema ya kwamba yuko mtoto wa rais anaitwa Charlene Ruto. Juzi katika mkutano wa mhubiri kutoka Amerika anaitwa Benny Hinn. Benny Hinn amekuja hapo Nairobi, amekuja ni mhubiri wa kimataifa, lakini mtoto wa Ruto, msichana wa president, akajitokeza mbele akamwambia Benny Hinn, nimekuja hapa mbele, sitaki mali, nataka tu niombee nipate mume. Ah, jamani, jamani wa mama, we uko naye hapo wamnyima sima, wewe uko naye wamfungia mlango, umetoka wapi? Rudi ulikotoka. Lakini Charlene Ruto yeye anataka tu mume. Unafikiria yule msichana amekosa nini? Pesa yuko nazo, magari yuko nazo, chakula anakula kile anataka, lakini alijitokeza mbele ya mhubiri Benny Hinn akamwambia, mtumishi wa Mungu kutoka Amerika, niwekee mkono nipate ka kijana, nipate nyumba. Ah! Wamama mnanisikia kweli? Nipate tu mtu ambaye nitampikia chai, nitamuita mume wangu. Tena yule msichana mtoto wa rais alitoka bila haya na bila kuogopa umati, watu wamejaa stadium nzima, yeye amepiga magoti, anawekewa mkono, anaomba mume. Na wewe uko na kajamaa hapo unakamwagia mwagia maji, unakatukana tukana, unakapikia sima mbichi mbichi, unakarushia pesa, hii ni mia gani, rudi nayo. Lakini kuna mwenzako anaomba tu kuitwa mke wa fulani. Wamama, tusimame katika ndoa zetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimetumia mfano huo, uko live. Hata ukitaka kuangalia habari za siku hiyo utaona yule msichana alienda kwa mzungu Benny Hinn. Mzungu anashangaa, mtoto wa rais anakuja msichana. Anasema huyu sasa ataomba dunia nzima. Alimwambia sitaki yote hayo, nataka mulume, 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 nahenza mulume peke yake. Ah! Nahenza mulume. Ah, jamani, mnanielewa kweli? Mnanielewa? Anataka ndoa, anataka ndoa.
Ila pate raha duniani.
Mamake barikiwa sana mama pastor. Wah! Kuna watu wanalia bwana. Kuna watu wanalia bwana. Ukishashikilia hivi, shikilia kama vile mtu, usiachilie tena.
Tena.
Hebu wewe mwenyewe fikiria, yule msichana amekosa nini? Amekosa nini? Kama ni pesa anazo zote, kama ni magari anayo.
Siapa kiuma kichwa ubaki hapo.
Ah, hiyo sasa mpaka angolewe. Mpaka angolewe hapo, anakwama hapo. Zili sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Wamama tunaowapenda jamani, hayo ni mambo ambayo ni madogo tu katika utumishi, lakini mimi naona ni vyema sana tuyatambue, kwa sababu tusipoyatambua basi tutatembea vibaya. Si ni sawa?